Feisal kwenda Simba ni vile Simba watakavyoweka pesa wanayoitaka Azam. Feisal mwenyewe anahitaji hela ya sign fee milioni 800. Azam anahitaji bilioni 1 na milioni 200. Muda huo huo Young Africans na mkataba wa Azam anatakiwa apewe bilioni 1. Kwa hiyo Simba ili amng'oe Fei, Azam anatakiwa atoe bilioni 3 na milioni 400 mpaka milioni 500. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo na kikosi kile cha Simba, unaona Simba ana hela ya kutoa bilioni 3 na milioni 400 mpaka 500 kumchukua Feisal. Sisi watu tunawaleta ili watupatie siri zao, wao wanatumia nini kule, walikuwa wanaenda kwa mganga gani, ili tuendelee kuwapiga kwenye mshono, na tuna mpango tuwapige mara ya 6 mfululizo, kwa sababu wanakusanya kusanya wachezaji ambao kwanza wanapewa wachezaji bure. Hakuna mchezaji mpaka sasa hivi ambaye Simba wamemchukua kwa pesa. Wachezaji takribani watatu wanaotoka Mamelodi wote wanakuja kwa mkopo, na ni wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha Mamelodi.
Sawa, anahusishwa pia Feisal Salum na wekundu wa Msimbazi. Hili kwako unaliona huenda likatokea?
Feisal Salum ni mchezaji wa Azam, ana mkataba na Azam, mkataba wake unatamatika mwakani, ana mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo kwenda Feisal kwenda Simba ni vile Simba watakavyoweka pesa wanayoitaka Azam. Feisal mwenyewe anahitaji hela ya sign fee milioni 800. Azam anahitaji bilioni 1 na milioni 200. Muda huo huo Young Africans na mkataba wa Azam anatakiwa apewe bilioni 1. Kwa hiyo Simba ili amng'oe Fei, Azam anatakiwa atoe bilioni 3 na milioni 400 mpaka milioni 500. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo na kikosi kile cha Simba, unaona Simba ana hela ya kutoa bilioni 3 na milioni 400 mpaka 500 kumchukua Feisal.
Yupo Jayrutty ambaye alikuja na mawazo mazuri sana kwa wekundu wa Msimbazi, ama alikuja na nia njema sana kwa wekundu wa Msimbazi.
Shida sio kuja na nia njema. Kipindi kombe la AFL linaanzishwa, Simba walipewa bilioni 5 na CAF kusajili wachezaji, na Mo akaongeza pia pesa zake kama bilioni 3 zikafika bilioni 8. Kuna mchezaji yeyote pale ambao ulikuwa unaona ana thamani ya shilingi milioni 800 na kwenda juu? Mchezaji mmoja tu kwamba fulani tumeletewa labda Che Malone Fondoh ana thamani ya shilingi milioni 800. Kwa shida sio Jayrutty kuwepo. Hata Imbeti aliweka bilioni 26, maana yake watafutwe wachezaji wenye quality. Unaona bilioni 26, ukichukua bilioni 6 tu unaenda kutafuta wachezaji wenye quality kwa Afrika yetu hii, bado unapata kuanzia wachezaji 6 mpaka wachezaji 7 mpaka 8, bilioni 6. Umeelewa? Sasa niambie, kwa wale wachezaji wenye waliokuja Simba kwa kipindi kile Mbeti anaingia, akina Paoma Lijobe, kina Fredi Funga Funga, kina Sawadogo, kina sijui nani, uliona kuna mchezaji wa kuanzia milioni 500 pale? Shida sio kuwa na pesa nyingi au shida sio kuwa na tajiri. Shida huyo tajiri anatimiza kile anachokisema. Tajiri hatakiwi kuwa na maneno mengi kama GSM. Wewe muulize anakuambia tu Yanga bingwa. Tajiri huwezi kumkuta mtandaoni anakata viuno. Tajiri huwezi kumkuta mtandaoni analalamika. Tajiri huwezi kumkuta yani anaongelea vitu. Yani tajiri maneno yake yanakuwaga ni ya mkato mkato. Huyo ni tajiri. Sasa tajiri anajitokeza anasema sijui nitasajili mchezaji mmoja wa ghali. Unaweza kumleta mchezaji ghali afu asipo perform unafanyaje? Mchezaji pekee aliyesababisha kombe la klabu bingwa likapanda thamani ni mchezaji wa Mamelodi, Marcelo Allende. Marcelo Allende mwaka 2012 kama sio 13 aliwahi kufanya trial Arsenal na aliqualify. Ila Ulaya hauruhusiwi kusajili mchezaji mdogo. Bado alikuwa na umri mdogo na amefanya trial na kikosi cha The Gunners kikubwa cha watu wazima na akafaulu vizuri. Kwa kuwa na kipindi kile alikuwa anahitaji bado kucheza kwenye kikosi cha wakubwa, akaamua kujitafutia malisho. Ni mchezaji ambaye ametolewa Amerika ya Kusini kwa bilioni 6 na kombe la klabu bingwa lilikuwa na thamani ya bilioni 6. Ndio maana Mamelodi ulikuwa haukuti wakihangaika na kombe la klabu bingwa, walikuwa wanahangaika na kombe la ndani kwao, kwa sababu kombe la ligi ya South Africa lilikuwa na thamani kuliko kombe la klabu bingwa. Walikuwa hawana muda yani na kombe la klabu bingwa. Kombe la klabu bingwa tangu limeongezeka thamani hata miaka miwili haijakamilika.
Sasa hivi unapewa bilioni 9 na point. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Jayrutty tusiwe, ndio maana nikakwambia kwamba bosi huwa haongei. Bosi huwa anafanya vitu vyake kimya kimya. Kutoka kwenye media na kusema sijui nitasajili mchezaji ghali, mchezaji wa bei, mchezaji mmoja kila mwaka nitakuwa nasajili mwenye thamani ya kiasi kadhaa, mchezaji pendwa. Shida sio kuwa mchezaji pendwa. Shida huyo mchezaji pendwa atakuja kufanya nini? Atakuja kukupa nini? Na kwa wakati gani? Na atakufikisha wapi kwenye michuano ya kimataifa? Sajili wachezaji watakaoendana na projekti yako, na usisajili kwa sifa kwamba ni mkomoe mtu fulani. Ulaya huwezi kumkuta Pep Guardiola anafanya vitu kama hivyo. Na hujawahi kusikia Pep Guardiola amesajili umaarufu wa jina la mchezaji. Yeye anasajili mchezaji alafu anakuja kumtrain mwenyewe. Ndio maana Pep Guardiola akikosekana mchezaji fulani hauwezi kuona pengo kubwa kwa kutokana na mchezaji anayekuwa amekosekana. Ukiondoa situation ambayo ilikuwa imemkuta Rodrigo Hernandez baada ya kupata injury kwa muda wa mwaka mzima, timu ikaanza kustruggle na hata timu ya taifa ya Hispania ikastruggle kutokana na style aliyokuwa ameitengeneza Pep Guardiola kwenye lile eneo. Bado alikuwa hajamtengeneza mtu ambaye atakuja kuwa ni mbadala sahihi kwa Rodrigo, kwamba ikitokea Rodrigo ameumia basi huyu akirecover eneo lake pasiwe na shida. Umeelewa? Kwa hiyo kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji kule Pep Guardiola anaweza asiingie na striker na akapata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani Fei kwenda Simba ni vile Simba atakavyoweka mzigo ambao Azam wanataka. Sijui kama mnanielewa. Na ni vile ambavyo watampatia approach yao na mchezaji akaonekana ana nia ya kwenda. Umeelewa? So watu wengi wanajua kwamba mchezaji anatafutwa kwa pesa. Ingekuwa ni kwa pesa, wachezaji wengi tungewaona wanakimbilia Saudi Arabia. Hata Victor Osimhen alitakiwa Saudi Arabia lakini hakwenda. Ameenda Uturuki na ameongeza mkataba pale Galatasaray. Kylian Mbappe alitakiwa na Saudi Arabia tena kwa pesa atakayoitaka, ambayo alikuwa anaenda kuvunja rekodi ya dunia, yeye ndo alikuwa anaenda kuwa mchezaji ghali duniani. Akacheze kwa msimu huu. Lengo lao wale wa Saudia ni wainufaishe PSG ili asije akaondoka free, kwa sababu mwenye PSG ni Msaudia, ni Mwarabu. Bado Kylian Mbappe alikataa, alisubiri mkataba wake ukaisha akaondoka free. Kwa hiyo kama kuna mchezaji, sio kwamba wachezaji wote shida yao inakuwa ni pesa. Mchezaji kwenye karia yake kitu pekee anachokuwa anakihitaji kwanza ni mataji. Taji la ndani ukisha liwini, unaenda kutafuta taji la nje. Taji la nje ukishaliwini, unaanza kutafuta zile tuzo za mchezaji binafsi. Ndio maana wachezaji wengi leo hii, mchezaji kama Feisal ukimuuliza Afrika hii unataka ucheze wapi, atakutajia Al Ahly. Kwa sababu Al Ahly ni timu ambayo ina consistency kwenye michuano ya kimataifa, ina uhakika hata kama msimu jana ilitolewa na Mamelodi, lakini ina uhakika msimu huu itaingia na itafika mbali na pengine hata kuchukua ubingwa. Ndio maana hata Kylian Mbappe alitaka kwenda na Real Madrid, kwa sababu Real Madrid pamoja na kwamba ilitolewa mapema na Arsenal, lakini ina consistency kwenye michuano ya kimataifa na ina uhakika wa kubeba kombe la UEFA msimu unapokuwa umeanza wa UEFA. Kwa hiyo sio kwamba wachezaji wote wanakuaga wao wanahitaji pesa tu. Kuna mchezaji anajua wajibu wa mpira ni nini. Wajibu wa mpira ni ukusanye makombe. Kwa sababu huwezi kwenda kucheza Real Madrid usilipwe, utalipwa tu. Kulipwa utalipwa, pesa ni kitu ambacho ni kinatakiwa kipo, yani kilishatengenezwa kipo, lakini sasa vinakuwa vinazidiana. Unakuwa nacho kiwango gani, kwa staili ipi, na unaitafuta kwa njia ipi. Kwa hiyo mimi nadhani Feisal kwenda Simba ni Simba wao watimize kile wanachokihitaji kuanzia Azam, Young Africans mpaka Feisal mwenyewe. Wakitimiza hivyo wanamchukua mchezaji, kwa sababu Feisal ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza timu yoyote ile barani Afrika.
Sawa Eliza, tutoke kwa Feisal tuangalie kwa tetesi ambazo zinahusisha Young Africans. Zimbwe Junior ameshawaaga wekundu wa Msimbazi, lakini tetesi inasemekana anaweza kajiunga na Young Africans. Unaiona nafasi ya Zimbwe Young Africans na licha ya umri wake kuwa mkubwa?
Afrika hii wachezaji wengi wanaosajiliwa wanakuwa na umri mkubwa sana. Tunachokisajili Afrika, vilabu vingi vya Afrika vinasajili fighting ya mchezaji. Hata Fiston Mayele anatoka Young Africans au anakuja Young Africans alikuwa na umri mkubwa. Lakini amefight akaenda Pyramid. Ameenda Pyramid, amebeba ubingwa wa klabu bingwa akiwa na umri mkubwa na akiwa top scorer wa Afrika. Si ndio? Amekuja Young Africans anacheza fainali ya kombe la shirikisho akiwa top scorer wa kombe la shirikisho. Ana umri mkubwa. Kwa hiyo Afrika tunachokisajili, hatusajili mchezaji mdogo. Tunasajili mchezaji mwenye umri mkubwa ambaye ameisha machua kwenye mpira na kuweza kujua timu yangu inahitaji nini na mimi mwenyewe nahitaji nini. Kwa hiyo Mayele ni mchezaji ambaye ni fighter. Hakuna mtu ambaye hajui. Mohamed Hussein Zimbwe ni mchezaji ambaye ni fighter. Hakuna ambaye hajui. Lakini sasa ni yeye kwenda kumuonesha mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi kwamba anahitaji namba kwenye kikosi cha kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo fighting yake mazoezini na pale atakapopewa nafasi hata kama ni dakika 5 akazitumia, ndicho kitu pekee kitakachomshawishi mwalimu aweze kumpatia nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Wanataja kwamba hizi sajili za Young Africans kufanyika pale Msimbazi kama msimu uliopita Clatous Chota Chama, Mkude pia ishatokea huko na tunamuona Zimbwe Junior kama itakuwa hivyo. Wanasema hizi sajili ni za kimkakati mbali na kile ambacho tunakiona uwanjani. Ni sahihi?
Sisi watu tunawaleta ili watupatie siri zao, wao wanatumia nini kule, walikuwa wanaenda kwa mganga gani, ili tuendelee kuwapiga kwenye mshono, na tuna mpango tuwapige mara ya 6 mfululizo, kwa sababu wanakusanya kusanya wachezaji ambao kwanza wanapewa wachezaji bure. Hakuna mchezaji mpaka sasa hivi ambaye Simba wamemchukua kwa pesa. Wachezaji takriban watatu wanaotoka Mamelodi wote wanakuja kwa mkopo, na ni wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha Mamelodi. Wachezaji ambao yani ni kama wewe una uchafu wako unatafuta dampo la kupeleka. Umeelewa? Kwa hiyo Mamelodi wale wachezaji yani ni vile walikuwa wanashindwa jinsi gani ya kuwavunjia mkataba, wameamua kuwapatia Simba kwa mkopo. Kwa hiyo wamewachukua wachezaji watatu wa Mamelodi kutoka Mamelodi, na wao wana umri mkubwa, si ndio? Wamewaleta pale kwao kwa mkopo. Wamepewa mchezaji na Mwigulu Nchemba bure. Umeelewa? Ndio maana nakwambia kuingia mikataba ya pesa kubwa sio shida. Shida ni kuitumia hiyo mikataba. Kumbe unakuja kugundua kwamba huwa wanaongeza masifuri mbele.